Amezikwa kiaibu. Kazi umeona unazikwa usiku alafu watu wachache. Oya, ni ushamdo hata.
Ni muuaji, anatakiwa na yeye afe. Ameshakufa safi.
Dangote ni mtoto wa jirani yetu.
Ujomba ametutesa sana yenyewe. Kila sehemu tunasikia matukio.
Baba, huyu kijana ametusumbua, klabu hatuendi wauni.
Yeza, ibana, kama ulivyoona kwenye recap, hizi ni vibes za watu wa Chuga wakiwa katika hospitali ya mkoa wa Mount Meru katika eneo la mochwari, wakiwa na hasira bana kuona huyu kijana Ali Dangote ambaye amefariki yuko wapi, na sasa kila mtu anaweza kuzungumzia kivyake na kila mtu ana hasira naye katika njia yake. Bwana, nyomi kubwa sana ilijazana pale mochwari mkoani Arusha, na watu wengine pia walizidi kuja huku wakitaka kupanda kuingia kwenye madirisha ya mochwari na kupanda miti na nini vitu kama hivyo. Na kijana huyu ambaye anaitwa Ali Dangote alikuwa wanted muda mrefu sana, na picha zake zilisambaa nyingi sana katika mitandao na mitaani kwamba anatafutwa. Yes, Ali Dangote asemekana kwamba alikuwa ni muuaji na vitu kama hivyo. Wanasema kwamba Ali Dangote ameua watu kadhaa na wengine amewajeruhi sana. Kwa hivyo basi kuweza kuondoa ile amani ambayo iko katika jamii, watu kuweza kufunga biashara mapema na kuweza kuelekea majumbani mwao, na watu wengine pia kuwa na hofu muda wote wa usiku wakiwa wanatembea barabarani. Yes.
Anaitwa Ali Dangote. Nimesoma naye msingi, nimemwacha akiwa darasa la 3 chali. Ameanza tishio mwaka huu, mwani mwezi huu wa 11 hapa katikati. Kaua watu watatu hapo mtaani kwetu, na huko annex kaua mwanafunzi, yani kaua kila mahali. Nimemaliza. Naitwa Grace Lame.
Kama ni shada tunavuta naye pamoja, kama vitu vingine kuchanja tunachanja naye. Sasa mimi sijui ni shada ndio ilizidi kichwani, sielewi ilikuwa ni nini mpaka imemfikia hii hali, mpaka ukikuta ukimwona mtu ana mali yake wewe unamtoboa na kisu.
Naitwa Ramso FX. Ni mkazi wa hapo Ngalimi. Huyu bwana yenyewe ujomba ametutesa sana yenyewe.
Tumeambiwa kuna ofa za bia, tukapiga bia tukafurahi kwa sababu ya Dangote.
Bwana, Ali Dangote amefanikiwa kudhibitiwa na amekamatwa, japo alikuwa ana majeruhi, lakini alipelekwa hospitali, ghafla akafariki. So watu mtaani wamekuwa wakimwongelea huyu jamaa, kila mtu katika namna yake. Hebu tusikize ukweli kutoka kwa washikaji wa mtaani, watuambie kwamba okay, Ali Dangote alikuwa vipi na imekuwaje mpaka akawa na tabia hiyo au hulka hiyo ya kufanya majeruhi na kuua watu. Yes. Tuangalie hapa machali wanasemaje hapa.
Shia. Aisee Dangote popote ulipo, hata kama uko jehanamu. Oh, uko jehanamu, hata nikifika huko brother nitamtafuta tu. Hata nimfufue tu nimwambie Dangote wewe una bahati tu sijakutana na wewe tukiwa live.
Yaani sisi tungemshika ilikuwa ni kama mbwa. Mwenye kuni mwenye nini ilikuwa ni kama mbwa. Yaani ilikuwa ni kama dogi. Waliolifanikisha shukrani zao sana, kama yani atakuwa pia hata milioni kadhaa kadhaa. Serikali waangalie sana.
Oya, ibana ni noma sana ise. Machali wa Chuga wameongea vitu real sana, lakini ni kwa sababu ya ukatili ambao Ali Dangote ambao amekuwa akisababisha sana mtaani, lakini kila mtu amekuwa akizungumzia hili swala katika njia yake, ingawaje tunasema bana, yote hayo ni maswala tunamwachia Mungu. Yes bana, ndio hivyo, lakini tutaendelea kupiga mob story nyingine za Chuga kuhusiana na mitaa tofauti tofauti ya A-Town na matukio mbalimbali ambayo yanasababishwa pande zile. Yes, niite CJ the Real Gangster from us here A-Town. Usisahau kusubscribe, like, dondosha comment yako hapo chini, afu nitaijibu right after this video. Kama wewe ni A-Town, dondosha comment yako. Keep your hands up and keep it gangster. Yes, I'm out.